Unajua kwamba kwa Tanzania kwa zaidi ya asilimia 65 ya vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa? Kama vile ambavyo wanasema wazee, na sasa hivi sisi vijana tunasema sio taifa tu la kesho bali ni kuanzia taifa la leo. Lakini inasikitisha kwamba vijana wengi hawajachukua nafasi au hawajaamua kuwa wabunifu kutumia rasilimali ambazo zinatuzunguka ili kuweza kuleta ubunifu katika taifa letu. Na hii ni Darubini ya Biashara, majina yangu ni Justin Maile. Karibu tena kwenye session yetu nyingine, the amazing session kama ambavyo huwa tunakuwa nazo. Na leo tunasema vijana na green innovation. Vijana na green innovation. Basi nitakuwa na wageni wawili mahiri kabisa, naendelea kubaki nasi kutufuatilia kupitia IAA Media TZ. Hii ni Darubini ya Biashara. Tunapozungumzia vijana na green innovation leo tunataka kuzungumzia namna ambavyo vijana wanaweza kuwa wabunifu na wanaweza kutumia teknolojia hata na uwezo wao wa kufikiri kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika jamii yetu, na hasa tutagusa pia upande wa viongozi wanaosimamia au wanaowajenga vijana hao, mitazamo yao kuhusiana na swala zima la ubunifu kuhusiana na rasilimali za chupa za plastiki ama takataka ambazo huwa tunazidampu katika mazingira yetu ya kila siku. Basi karibuni sana, nipo na wageni wangu wawili. Mkono wangu wa kushoto niko na Safina. Hongera sana Safina na karibu katika Darubini ya Biashara.
Asante.
Ninafurahi kukuona na umependeza na maruni yako, hongera sana. Na mwishoni kabisa nipo na brother Lameck. Yeye ni mbunge. So leo tunajisikia fahari sana kuwa na mbunge wa jimbo la Bachelor of Accountants mwaka wa pili ndani ya Chuo cha Uhasibu Arusha. Brother, karibu sana katika kipindi cha Darubini ya Biashara.
Shukran sana.
Angalau kwa kifupi kabla hatujaanza kudondoa dondoa mada yetu ya leo, watu watatamani kumfahamu kidogo Lameck ni nani, na usisahau kutuambia unapenda nini. Karibu Lameck.
Asante. Lameki ni mwanafunzi wa chuo cha Uhasibu Arusha, lakini sio tu kuwa mwanafunzi, ni mwanafunzi ambaye nimeanza certificate hadi leo niko bachelor degree mwaka wa pili. So hilo pia najivunia kwa sehemu ya familia ya IAA, lakini jamii kubwa ya IAA. Yes.
Asante sana. Swala la kichokozi. Lameck, unapenda nini nje ya maisha ya serious?
Nje ya academic.
Yes, ndio.
Yes, nje ya academic napenda siasa na biashara.
Huko sitaki kugusa, mimi nitagusa upande wa biashara peke yake. Safina, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Safina Hashim Ramadhani, ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu, diploma ya pili accounts.
Una kitu chochote unataka kuongezea?
Hapana.
Nje ya maisha yako ya serious ni kitu gani unakipenda?
Kitu ambacho nakipenda, almost napenda sana, sana masuala ya biashara. Yaani napenda kujikita kwenye masuala ya biashara sana.
Na sasa hivi unafanya nini kwenye biashara?
Kwenye biashara, kwanza kabisa na kampuni changa ambayo nimeianzisha mwenyewe ambayo inaitwa Sashi Naturals. Lakini hiyo Sashi Naturals ina sehemu mbili ambayo inajishughulisha. Upande wa kwanza ni Sashi Crafts na upande wa pili ni Sashi Naturals. Ambao kwa leo nitapenda kuzungumzia Sashi Crafts. Labda kwa siku nyingine nitakapopata nafasi nitakuja kuzungumzia kuhusiana na Sashi Naturals products.
Okay, ninatamani kuendelea kukupiga maswali mengi zaidi kwa sababu ndio the only lady tuliyekuwa naye kwenye kipindi hiki. So nitakuonea sana. Kwenye Sashi Craft ni kitu gani hasa ambacho unakifanya?
Kwenye Sashi Craft na deal na masuala ya kutumia plastics na kuweza kutengeneza maua na kufanya design mbalimbali kama kutengeneza meza za plastic, kutengeneza taa za kisasa. Yeah.
Hongera sana. Nilitaka ni connect nawe mtazamaji wa Darubini ya Biashara ambaye leo umeamua kutufuatilia na jaribu kuona namna ambavyo tunazungumzia vijana tena mabinti wadogo kama alivyo Safina, namna ambavyo wameamua kuibadilisha dunia kwa kupitia sanaa na bidhaa bora ambazo zinaweza kutokana na aina za plastiki ambazo yeye amezitaja na tutakwenda kuzizungumzia sana katika kipindi hiki ambacho tupo nacho. Safina, ninarudi tena kwako kwa mara nyingine.
Okay.
Wazo la kuanza kutengeneza bidhaa mbalimbali kama vile decoration ambazo umezitaja, kutengeneza meza, na hata mezani pia ninaona kuna baadhi ya mabegi ama makava pia ambayo yametengenezwa kutokana na vitu ambavyo unavifanya. Wazo hilo lilitoka wapi?
Okay, wazo hili lilitoka baada ya kuona tuna changamoto kubwa sana ya ueneaji wa plastiki.
Yaani haswa katika chuo, yani ili changamoto niliona hapa kwenye chuo chetu cha uhasibu. Nilikuwa nikipita hostel na kutana kwenye dustbin nyingi, plastic ndo zimejaa, chupa za plastic ndo zimejaa kuliko uchafu mwingine. Kwa hiyo unakuta ule uchafu mwingine unaobaki unatupwa pembeni nje ya mlango. Kwa hiyo ikawa inaniuma sana ni kuona vile. Actually kuna viwanda ambavyo vinafanya recycling, lakini kwenye statistic inaonyesha kwamba 9% ya plastic zina be recycled. Nyingine zote zinaachwa zikiwa kama taka. Kwa hiyo nikaona nije na wazo gani ili niweze kuisaidia dunia pamoja na hivyo viwanda vinavyofanya recycling kuweza kumaliza hili tatizo. Ndipo nikaja na wazo la kuweza kutengeneza product, kufanya decoration kwa kutumia plastics.
Oh, hongera sana and so wonderful kwa kitu ambacho unakifanya. Brother Lameck, wewe ukiwa kama kiongozi na ukishika nafasi hiyo ya uongozi, unaona mchango upi wa vijana kwenye masuala mazima ya mazingira pamoja na biashara?
Vijana wana nafasi kubwa na mchango mkubwa katika biashara hasa kupitia Mazingira Light. Kwanza ni mitazamo yetu. Kijana au vijana tunapokubali kubadili mitazamo yetu, tunakuwa na nafasi. Kwa mfano Dasafina hapa tayari inaweza kuwa ni mfano kuonesha uthubutu ambao tayari ameshauonyesha. Shida tu sio kukaa na wazo. Kama Dasafina angeamua kukaa na wazo kichwani, which means lingeendelea kuwa tu bado ni wazo, lakini sasa hivi Safina ameliingiza katika utendaji. Kwa hiyo vijana kama Safina naweza nikatumia kama mfano. Mimi kama kiongozi kuwatia moyo wanafunzi wenzangu, lakini pia na vijana wenzangu, uthubutu ni kila kitu katika biashara.
Okay, na nijaribu kuongeza hapo kidogo kwako swali lingine la ziada. Wewe mindset za vijana hasa katika mazingira ya chuo ambayo upo, unaziona kwa sasa ziko wapi?
Being honest, vijana wengi hatujaamua kujipambanua katika fursa. Ya, na hiyo ndo wengi inatuchelewesha. Yaani wengi kwa mfano ukipiki random, wengi wana mawazo mazuri, lakini bado uthubutu utabaki pale pale. Wengi hatujawa tayari kuwa involved kwenye yale ambayo tunayafikiria. Kwa mfano labda nawaza niwe na kampuni kubwa, bado ni wazo, lakini kitendo cha mimi kutafuta network za kujiassociate na lile kampuni sijazifanya. Kwa hiyo bado vijana wengi tumelalia mawazo yetu na hatujakubali kuyaachilia. Mfano wangu bado ni Safina. Safina amesema kwamba aliona baadhi ya resource kwake, akaona hizi naweza nikazifanya kuwa sehemu ya bidhaa zangu. Anabadilisha yale makopo yanakuwa yanatengeneza product ambayo kwake inampatia faida bila shaka. Kwa hiyo wengi wapo wana mawazo mazuri. Kipiki tu random utakwambia mimi nawaza hivi na hivi. Je, wamethubutu? Kwa bado mindset ya watu inaweza ikabadilishwa, lakini sasa namna gani tunabadilisha? Labda swali lako linaweza limejengeka hapo. Kwa namna gani tubadilishe mindset?
Kabla hujaja hapo, nikuulize swali ambalo umeuliza. Mimi nimrudishie mtazamaji wangu wa Darubini ya Biashara. Je, wewe umethubutu? Na Safina kidogo, labda wewe ukiona chupa za plastiki na ukiona yale masweta yenye nyuzi nyuzi, kwako unaona nini?
Kwangu mimi naona kama fursa. Yaani naona kama biashara kabisa, ni hela ambayo nikichukua hizo plastiki hizo nikaweza kuzipeleka sokoni naweza kupata hela. Pia baadaye naweza nikawa na kiwanda changu. Kuliko nikawa nafikiria baadaye nisome nimalize niajiriwe kwenye kiwanda kikubwa. Naweza nikawa mimi na kiwanda kikubwa na nikaajiri wengine. Yeah, kwa kama fursa.
Hongera sana, nimesikia neno hela. Na labda Safina, ni nini ambacho kilikusaidia wewe kuendelea kustick kwenye kufanya kile ambacho unakifanya? Ukizingatia wewe ni binti, alafu mazingira ya chuo hayahitaji kuelezewa. Yaani watu tunafahamu maisha ya kichuo chuo ukiwa binti na vijana, sio? Lakini wewe kukuona unachukua chupa ya plastiki alafu unaifanyia kazi, au kuchukua sweta lenye nyuzi nyuzi unatengeneza cover zuri la simu kama ambalo tunaliona, nini ambacho kimekusaidia kuepukana na hizo aibu aibu nyingine zote na kuendelea kubaki kwenye game?
Okay, kwanza kabisa napenda kushukuru IAA Business Startup Center kwa sababu mpaka na generate wazo wenyewe ndio wamekuwa source. Kwa hiyo hata mpaka kuendelea kuwepo mpaka hapa consistency kwenye kazi yangu ni wao. Yeah, kwa hiyo na macoaches wazuri ambao wananiambia endelea, usione aibu. Kwa hiyo nakuwa hata nikipita nikilokota ile kopo nalokota kwa sababu nyuma kuna mtu ananipush kwa ajili ya kuweza kufanya kile kitu.
Swali la kizushi kwako, kuna siku ambayo umewahi kujihisi aibu na ukatamani kuto kuingia au kuto kupita maeneo fulani fulani ndani ya chuo kwa sababu ya kazi unayofanya?
Hapana, sijawahi Serious, yani kwenye swala la aibu hapana, sijaikosea aibu.
Serious? Okay, basi mtazamaji wa Darubini ya Biashara, nipo na Safina pamoja na Lameck katika kipindi hiki cha Darubini ya Biashara. Tunaangazia zaidi namna ambavyo vijana wanaweza kuwa na uwezo wa kuzichukua fursa kutokana na rasilimali ambazo zinatuzunguka. Kila siku wewe unatumia chupa za plastiki na kila siku wewe unakunywa maji. Basi hapa ninataka nicheze game ndogo sana pamoja na Lameck pamoja na Safina. Bwana, game hii inaitwa Fursa na Taka na nina zawadi on the spot kwa yule ambaye atapata vizuri game hii. Game hii inaitwa Fursa na Taka, na nitakachukua na kifanya mimi nitakuwa nataja baadhi ya maneno. Alafu utakuwa unatakiwa kutaja mapema sana. Yaani nikitaja neno fulani, kama ni fursa unafanya fursa. Kama ni taka unatumia vidole viwili kufanya taka.
Taka.
Kwa hakuna mtu atakayenyoosha mkono na kusema. Nikitaja neno ndani ya sekunde chache, kama ni fursa unasema fursa, kama ni taka unasema taka. Na wewe mtazamaji wa Darubini ya Biashara unaweza kuungana katika game hii ambayo tutacheza kupitia comment kwenye page yetu ya IAA Media TZ kupitia kipindi hiki cha Darubini ya Biashara. Mpo tayari kwa game?
Yes,
Mko tayari kwa game?
Tupo tayari.
tunatumia mkono gani kutoa sign?
Okay, utatumia mkono wa kulia, utatumia mkono wa kulia pia the same, okay?
Kulia, right. Yeah, okay.
Sawa, 1 2 3. Neno la kwanza, nyuzi za masweta.
Fursa.
Fursa.
Nyuzi za masweta,
Fursa.
Fursa.
chupa za plastiki, chupa za plastiki.
Fursa. Fursa.
Mbona kama mnataka kunipiga? Sawa, imebaki maswali mengine mawili.
Option ni ngapi?
Option ni 4.
Fursa na
Fursa na nini nimesema?
Nataka.
taka.
Fursa na taka.
Okay.
That's very nice. Sawa, chupa za plastiki, nyuzi za masweta, chupa za plastiki, maiki za kwenye Darubini ya Biashara.
Fursa. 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 Fursa.
Fursa.
Nataka sasa uniambie namna gani maiki hizi zinaweza kuwa fursa kwako ukiwa kama mjasiriamali, kwa sababu haikuwa hata kwenye mpango wa maswali yangu.
Yeah.
Nianze na Safina. Umesema maiki ya kwenye kipindi cha Darubini ya Biashara, wewe ukiwa kama mjasiriamali kwako unaiona kama fursa.
Kwangu naiona kama fursa kwa sababu maiki hii inatumika kueneza au kutangaza fursa mbalimbali ambazo kwa mfano kama mimi niko hapa hivi leo nimeeleza kwamba kuna fursa plastic, kuna fursa ya kutumia nyuzi za masweta na kuweza kutengeneza urembo. Kwa hiyo kuna mtu atakayenisikiliza kwa kutumia maiki hii hii na akaweza kupata naye fursa na kuweza kuanza kuweka wazo kwamba afanye nini naye katika mazingira.
Swali ni hilo hilo kwako Lameck pia, namna gani maiki hii inaweza kuwa fursa?
Right, yeah. Tunapaza sauti zetu kupitia hizi hizi mic. Vijana wanazitambua fursa kupitia hizi hizi mic. Kwa hiyo wajasiriamali na wafanyabiashara tunawatambua kupitia mic hizi. Kwa hiyo sauti kupitia mic, tunajifunza na tunaelewa vitu vingi.
Okay, hongereni sana, na kwa namba zangu ni kwamba wote mmewin kwenye hiyo game. Nitawarudisha kwenye game nyingine ya pili, lakini kama nilivyo promise nitawapatia zawadi zenu.
Asante.
Leo tunazungumzia namna ambavyo mazingira yanaweza kuwa fursa, hasa mazingira ambayo yanatuzunguka sisi, na viongozi wanaweza kuwa chachu, si ndio, ya kuchachua ama ya kuongeza ubunifu katika mazingira husika tukiwa kama vijana. Lameck, nina swali pia moja kwako. Ukiwa ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha, tena umesema umejivunia toka certificate umeanza kusoma hapa na mpaka sasa hivi upo degree mwaka wa pili, takriban miaka 5 ambayo uko hapa.
Miaka 5.
Wewe unakionaje chuo na miundombinu yake na namna ambavyo chuo kimejikita kupitia uongozi wake hasa kwenye kunyanyua ama kuongeza ubunifu kwa wanafunzi?
Honestly, niseme tu kweli na uwazi kwamba Chuo cha Uhasibu Arusha ni miongoni mwa vyuo ambavyo vinawathaminisha vijana, zinawapatia fursa. Kwa mfano hapa tuna kitu tunaitwa IAA Business Startup Center. Ni department niseme ambayo inatambua uwepo wa vijana kwamba population ya wanafunzi wa chuo cha uhasibu watu 10,000 plus, hatuwezi kuwaacha idle hivyo hivyo. Ndio maana tunakuwa na vijana ambao ni wajasiriamali mbali na career zao ambazo wanasoma darasani, lakini tunahitaji tuone upande wa pili vijana hawa wana nini. Na wapo wengi sana, pamoja na Safina hapa ni miongoni mwa vijana ambao kama chuo kimetambua kwao ni fursa. Safina akifanikiwa, kimefanikiwa chuo. Lameck nikifanikiwa, sio mimi tu nimefanikiwa, kimefanikiwa chuo. Maana yake nyuma yangu kuna wanafunzi wenzangu, nyuma ya chuo kuna community ambazo zinazunguka chuo. Kwa hiyo bado zitaamini kwamba IAA ukiinvest kuweka mtoto hata toka tu ni mhasibu, atatoka bado ni mjasiriamali kwenye idara zingine.
Hongera sana na tunajivunia kusikia maneno haya. Ninaamini hata viongozi wanaofanya kazi ya kuendelea kuwalea wanafunzi hao wanaona thamani ambayo wanafunzi mna value. Safina, hivi ikitokea ghafla nikakupatia tani moja ya plastiki sasa hivi, utazitumia kufanya nini?
Firstly, nitatumia kutengeneza, kufanya decoration. Nikisema decoration namaanisha urembo aina yoyote naweza nikafanya. Pili, naweza kutengeneza meza, na tatu, naweza nikatengeneza taa za kisasa kama zile taa za ua za nyumbani. Yeah.
Na ikatokea ghafla Lameck nikakuletea wanafunzi 200 wa kuwafundisha ukiwa kama kiongozi na uwafundishe kuhusiana na mazingira pamoja na biashara. Ni kitu gani cha tofauti ungekifanya kwao?
Viko vingi vya kufanya. Wanafunzi 200 ni resource kubwa sana, maana yake nategemea kwenye wanafunzi 200 nitapata 100 plus ambao wanaweza wakanipatia matunda mazuri. Nini cha kuwafundisha kupitia mazingira? Yes, katika mazingira yetu tunazozunguka tuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavibadilisha vikawa fursa. Ndiyo, kwa mfano tuna karatasi ambazo tayari zimeshakuwa usable, si ndio? Zile karatasi bado ni fursa kwa watu. Kwa hiyo nikifanya training kupitia zile karatasi tunaweza kutengeneza envelope za kufungia hata madawa, yes, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndani ya chuo cha uhasibu mazingira ya chuo yanaruhusu kabisa wanafunzi 200 kuwa ni mtaji wa kuwafungulia fursa pengine.
Okay, that's very nice.
Yes.
Safina ni mjasiriamali na mimi nataka nikuletea wanafunzi 50 tu uweze kuwafundisha kuhusiana na ujasiriamali na mazingira. Kwako ni kitu gani cha tofauti ungekifanya?
Nje na kwamba ningewafundisha elimu ya ujasiriamali, lakini ningewaleta ndani ya kampuni yangu kuweza kufanya kwa vitendo. Yaani ningewaonyesha ni jinsi gani mazingira yanaweza yakaleta fursa katika ajira na kuweza kupata hela kwa vitendo. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha pekee ningefanya cha kitofauti kuwafurahisha. Tusingeishia darasani, tungeenda mpaka nje kwa vitendo na kuweza kutengeneza pesa.
Na Lameck, ninawapiga maswali mfululizo kwa sababu nitawaambia mwishoni sababu ni nini.
Naam. Karibu.
Ukiwa kama kiongozi na kwa nafasi yako ya uongozi, unadhani ni vitu gani vya ziada tunahitaji kuvifanya hasa sisi viongozi ambao tupo kwenye nafasi ya kuwalea vijana na wajasiriamali?
Right. Binafsi kama mbunge, umenitaja kama mbunge wa BA mwaka wa pili.
BA mwaka wa pili, yes.
Yes, nina wanafunzi 200 plus.
Okay.
Yes, na swali lako umesema?
Ukiwa kama kwa nafasi yako ya kiongozi, unadhani kuna kitu gani cha ziada sisi viongozi tunahitaji kuvifanya ili kuweza kuwasaidia vijana pamoja na wabunifu ama hawa wajasiriamali?
Yes. Kwa maana hiyo ni kwamba viongozi tuna uwezo gani wa kufungua fursa kwa vijana, si ndio?
Yeah.
Niliweke swali lako hivyo. Nafasi viongozi tunazo kubwa sana. Chuo cha uhasibu tuko na serikali ya wanafunzi ambayo inakuwa na rais wake, lakini pia kuna wasaidizi wake. Kwa hiyo kuna program mbalimbali ambazo zinakuwa arranged, seminar mbalimbali, vijana wajue ukweli. Unajua changamoto niseme labda kwa vyuo vingine vijana hawana muda wa kukutanika kuambiwa ukweli kwamba jamani, sasa hivi dunia inaenda hivi, we are not fighting for employment only, kuna maisha nje ya ajira, si ndio? Chuo cha Uhasibu Arusha tumekuwa na matukio mengi, kwa mfano Careers Day. Pale ni platform ambayo inawaleta wanafunzi pamoja, wabunifu lakini pia ni innovators. Sio lazima uwe mbunifu tu, unaweza uka-innovate. Kwa hiyo kupitia ile platform ya Careers Day tunapata wanafunzi, tunapata vipaji mbalimbali na tunapata makampuni mbalimbali ambayo tayari yanaendelea. Hadi muda huu tuna wanafunzi wengi ambao tayari wanajitegemea wenyewe, ukiachana mbali na elimu.
Sasa ile game ya pili niliyokuwa nawaambia ndio haya maswali mfululizo niliyowapiga. Na kwa majibu hayo yanaonyesha namna gani ambavyo viongozi pamoja na vijana wanafikiri kisasa, mindset zao zimebadilika kwa lugha moja ama nyingine niseme, kwa sababu wote kwa pamoja wana kiu na chachu ya kuziona fursa kulingana na resources ambazo zinatuzunguka.
Karibu.
Basi wewe mtazamaji wa Darubini ya Biashara, huna nafasi nyingine ya kusema nitafanya kesho ama kesho kutwa. Leo inaweza kuwa ni siku ya kwako ya kwanza ya kuanza kufanya hiki ambacho tunakisema. Basi kwa kumalizia kwangu, Lameck, kwako unazungumza vipi na wale tuseme wanafunzi 200 plus ambao wewe wanajua ni mbunge wao? Utetee jimbo lako mzee.
Sitetei jimbo, na wakumbusha tu wanafunzi kwamba tuna vitu vingi vya kufanya. Anything prepared from the youth stage. Tunapokuwa vijana ndo tayari tunauandaa uzee wetu.
Yeah.
Hamna muda mwingine wa kwenda kuandaa uzee wako kishazeeka. Ushakuwa mzee tayari. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba we are living today, kwamba leo yangu ndio ina determine kesho. Kwa hiyo nizungumze na wanafunzi wa darasani kwangu kwamba tuna kila sababu ya kufanya uthubutu, na bahati nzuri tunasoma masomo haya ya ujasiriamali. Kwa hiyo isiwe tu ni moduli kwamba tunaishia kupata A B plus, is not enough.
Inatakiwa baada ya hapo tunachoambiwa darasani tukakipractice, lakini niwe shahidi kwamba darasani kwangu nina baadhi ya wanafunzi tayari wanafanya vitu na ninashuhudia.
Hongera sana, hongera sana pia kwa kuwa kiongozi mfano kwenye darasa ambalo unafanya. Safina, unazungumza vipi na mabinti ambao niseme kwa age ni kama age mate ambao mnafanana, lakini wewe umeamua kufanya hiki ambacho unakifanya? Una kitu gani cha kuachia leo kupitia kipindi hiki cha Darubini ya Biashara?
Okay, kwanza napenda kuwashauri mabinti wenzangu waangalie fursa. Kuna fursa nyingi zinazopatikana kwenye mazingira yetu. Kwa mtu anaweza kakaa angalie fursa inayopatikana katika mazingira na aanzishe kitu chake kipya ambacho kinaweza kikaja kwa jina lake. Yaani, mtu unaweza ukachonga, ukachora, ukaimba, chochote kile. Yaani ilimradi unafanya kwa njia tofauti ambacho kinaweza kukupatia jina kama yeye. Yeah.
Okay, asanteni sana ninyi wote wawili, na kabla mimi pia sijamalizia, niliwa promise kuhusiana na zawadi, basi hii nipitishe moja kwa moja kwa Lameck. Hongera sana na karibu katika kipindi chetu cha Darubini ya Biashara, na hii moja kwa moja inaenda kwa Safina.
Shukrani sana, shukrani sana.
Karibu kwa wakati mwingine pale tutakapoalika ama kuwaita, msisite kuja kuungana nasi.
Yes.
Na shout out zaidi kwako mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Darubini ya Biashara kwa kuendelea kuwa nasi toka mwanzo mpaka hapa tunapoendelea kufunga funga ama tunapoendelea mwisho wa kipindi hiki cha Darubini ya Biashara. Usisahau kwamba Safina amesema kwa takriban ya asilimia chache sana zaidi ya 10 nadhani ya plastiki ambazo zinakuwa recycled na nyingine zinaachwa. Mimi nakuachia swali leo. Hizo zinazoachwa nenda kafikirie zina madhara gani kwenye jamii ambayo inatuzunguka. Na wewe ukiwa kama kijana, fikiria namna gani ambavyo unaweza sasa kuanza kuchange your mindset na kuchukua initiative ya kuwa kijana mbunifu, kwa sababu sisi ndio taifa la leo. Hii ni Darubini ya Biashara. Usisahau kuwa kupitia IAA Media TZ tunaendelea kukuangazia fursa pamoja na maisha halisia ya vijana wabunifu na vijana wajasiriamali. Majina yangu ni Justin Maire, karibuni.